Sasa ina maana kwa nini urudi nyumbani?
Ah ah. Sasa mume wangu, hebu fikiria kama jana mimi na tumelala na njaa, eh? Si bora rudi nyumbani kwanza, maisha yako yakishakuwa vizuri. Mimi nitarudi tuendelee kuishi.
Kwa hiyo kulala na njaa kwa jana tu ndio ikusababishe wewe kuweza kutaka kurudi nyumbani, si ndio? Kabisa. Mimi sikubaliani na hilo.
Bwana alikuwa anakutania. Uangalie ndevu zake kama beberu.
Hayo matani mengine tutatoana roho.
Wewe utaniwi?
Kwa mfalme alikuwa na mambo kama haya. Kwa akabidi vijana waandamane katika mjini. Akasema bwana, sisi hatusikubali. Kwa nini kila tukipelekwa na binti yake tunataka kuolewa, eti tunataka tumuoe, eti tunataka kuolewa, sorry. Tunataka tumuoe binti yako, yule mfalme anazingua. Kumbe alikuwa anataka mwanaume shupavu, shujaa ambaye anaweza kufanya nini? Kumiliki ufalme kipindi yake. Sasa ikatokea siku zimeenda, siku zimeenda. Sasa wale akawaambia, nawapa mtihani mmoja. Ingieni msituni mkanitafuta. Atakayeleta ngozi ya simba au kichwa cha simba, mimi nitafanya nini?
Bidada. Bidada. Samani, nakuomba mama. Habari yako bidada?
Safi mzima.
Bwana mablega vipi? Niambie mlemo.
Poa vipi?
Bomba mishe vipi? Kwa mparange shilingi ngapi?
Kwa Mpalange sikuelewi.
Unielewe vipi? Kwa sababu umegonga vitu vyangu hapo vinamaanisha kwamba unaenda kwa mparange, ndio maana nikakuuliza kwa mparange bei gani?
Vitu gani na yani sikuelewi unachokwambia.
Si hivyo ulivyoweka mguuni hapo vikuku hivyo.
Kwa hiyo vikuku ndo vinani?
Vinamaanisha tu wazee wa kwa mparange na mimi ndio ugonjwa wangu kwa mparange, ndio maana nilivyoona hapo nimestuka, nimekuja kukuita hapo kono. Shilingi ngapi?
Wewe mkaka vipi, mimi sijiuzi. Wafuate hao wanaojiuza sio mimi. Umenielewa?
Sasa umeviweka hivyo ili iweje?
Nimevaa tu kama mapambo, kama navaa cheni.
Ah. Hiyo mnazingua. Vitu kama hivyo mimi waga naonaga wa Masai ndio wanavaaga hivyo. Labda nikuulize wewe kabila gani?
Mimi
Sasa msukuma na vitu kama hivyo wapi na wapi wewe?
mkaka vipi? Mimi nimevaa tu kama navaa kama umenielewa. Nimekwambia?
Huwa tushazoea mavazi hayo ya watu wanaojiuza. Sasa ndio maana ulipopita hapo ulinivuruga kwa sababu mimi mwenyewe mhitaji wa mambo hayo bwana. Usirudie vitu kama hivyo, nenda kavue bwana.
Basi poa, nimekuelewa.
Sawa. Wadada wengine bwana
Hivi baba kinaumana?
wanazingua bwana.
Sisi napenda.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani nawe macho kufanya mazoezi siku moja. Hiyo 1, 2.
Na siku hizi najifunza ubondia mwanangu.
Kisi vipi?
Aise, niambie kama kawaida.
Shwari. Kama kawaida mambo yakoje?
Shemeji niambie.
Safi, karibu chef.
Karibu sana.
Kama kawaida. Aya. Naona siku hizi mwanangu unajifunza ubondia.
Unajua bwana vita dhidi ya maisha. Aisee ni vita moja ngumu sana, kwa hiyo lazima uifanyie mazoezi.
Kwa vita ya kupigana sasa hivi baba.
Maisha nayo ni vita.
Bwana, da.
Bwana.
Sasa sikia mwanangu. Da, nilikuwa na wazo. Nimepita pande za wanapahitaji pale maeneo ya mnadani pale.
Mnadani ndio ndio.
Nimekuta kuna complaint za watu wengi, umeona hawa wanachunga ng'ombe, wengine wanasimamia kule wanakouza, wengine wako kwenye zile sehemu wanachinja na wanachinja na kuuza yani nyama.
Ndio.
Wakati mtu kwa mfano katoka kuna nini? Katoka kununua ng'ombe kashamaliza. Sasa amerudi anapumzika pale, wanauza za nyama nini.
Ndio ndio.
Kule tukijichanganya kule ndio tukapata kazi juu, tukapata kazi na tutapata hela.
Aha.
Yani kule masuala ya kuchunga chunga hivi kote ilikuwa imekaa vizuri. Hata nikienda kuchunga mwanangu ni Bora tupate hela kuliko tukaa bure.
Sikiliza Chris. Mimi ninalo wazo hapa. Twende gereji.
Sasa gereji una mwenyeji gereji huko?
Yupo kule jamaa. Tukimwelekeza atatupeleka mpaka kwa yule jamaa, tutafanya kazi gereji. Kulikuwa na hayo mambo ya kuchunga ng'ombe. Mimi aisee. Ng'ombe. Kuchunga hapana.
Kwa nini hapana? Unakataa kuchunga ng'ombe? Hebu angalia maisha jinsi yalivyokuwa magumu mume wangu, afu unakataa kazi.
Sasa mwanangu, unajua sawa swala la gereji sawa, lakini iko vizuri tungefanya yani kule, kwa sababu kule nilipofika nimeenda mazingira yale pale mpaka mwenyewe nikapenda mazingira yale. Yaani hawa wako sehemu hii, hawa wako sehemu hii, complain ya watu kibao, umeona? Pale nikafika mahali nikakaa nikashika kichwa mwanangu, nikaa naangalia da. Naangalia wenyewe wanafanyia ofisi tuko tu hatuna kazi. Mimi mpaka leo ikaniuma mwanangu.
Bado hatujafeli. Hem, twende gereji.
Sawa sawa.
Mungu atajalia tu. Mimi naamini sisi ni wapambanaji.
Basi poa, mimi shemeji nataka niwaache kidogo.
Nafika.
Ah, wewe chakula chako naona nitakula siku nyingine.
Yaani kila siku ukija ndio hivyo hivyo.
Ah, wewe usione kama mimi nikija nikataa chakula chako. Yaani mimi na wenzako mipango mingi sasa hivi naona kichwa ndio kinapata moto. Umeona?
Mambo mengi huyu shemeji yako.
Ila sio mbaya mwanangu, ila unishtue mapema basi.
Hamna shida.
Basi poa.
Poa poa bwana.
Yeah,
Chris.
oho. Ah, yote fresh shemeji yako.
Poa poa. Unajua Chris rafiki yangu sana. Alafu kila akija huaga anakujaga na wazo na kujadili juu ya maisha.
Mbona una kuchunga ng'ombe umekataa?
Wife. Ng'ombe mimi namuogopa ujue.
Mbona nyama yake unakula?
Si kwa sababu iko kwenye bakuli. Ikiwepo kwenye bakuli hamna shida, lakini sio kwa mchunga vile alivyo.
Kwani vile ilivyo kimchunga na nini?
Hivyo wife, wewe unanipenda kweli?
Sikupende kwa nini ningekuwa hapa mpaka jana nimelala njaa, bado niko mpaka sasa hivi.
Nimepita kula ofisini kwenu mnapouza samaki, sijaona samaki.
Samaki hatuuzi siku hizi.
Au msingi umeisha?
Ah, si unajua tena biashara kuna kufilisika, hivyo vitu vya kawaida.
Au kile kibenteni kimemaliza hela?
He, hasa kibencheni anaingiaje kwenye samaki? Nimekwambia samaki hatuuzi siku hizi, mtaji umeisha basi. Kwenye biashara kuna kufilisika, vitu vya kawaida tu.
Wewe hujui. Nikwambie kitu. Dada yako sasa mtaa mzima anajulikana kwamba yeye analisha kile kibenteni. Inawezekana kibenteni hela ndio kamaliza.
Kwani umekuja kwa ajili ya samaki au umekuja kwa ajili ya ugomvi?
Shoga yangu.
Haya.
Bosi anagubu, bosi anagubu.
Bwana samahani. Mambo vipi kwanza?
Fresh vipi?
Ah, safi kabisa.
Ehe, ni wateja.
Shwari. Hapana, hapana.
Alafu hizi sura ngeni mtaani hapa. Niambie lakini.
Ni kweli.
Ngoja nasikize.
Si tukopo tuna shida bwana. Na muhitaji mheshimiwa, sijui kama atakuwepo.
Bosi kama mkuu yani.
Bosi wetu sisi ndo anaongelea nyie bosi wetu.
Bosi wetu katoka, yupo msimamizi anatusimamia sisi wote hapa. Nimuite huyo.
Aha. Basi itakuwa ni bora zaidi ukimuita.
Hata huyo, hata huyo.
Maana shida yetu sisi tuweze kupata ajira hapa.
Ah, sema hata yule anaweza kawasikiliza.
Aha. Basi itakuwa vizuri zaidi ukituitia.
Ah, haina shida.
Bosi, mheshimiwa. Eh bwana, kuna ugeni huku.
Ah, kaka vipi?
Safi vijana, vipi?
Salama kwema?
Mambo vipi kaka?
Fresh, habari ya huko?
Ah, salama kabisa.
Ndio vijana wangu, vipi? Mmeleta usafiri pale au vipi huko nje?
Ah, hapana hapana kaka.
Ndio. Karibu.
Bwana tulikuwa na shida kaka.
Ndio.
Basi shida yetu tunahitaji ajira hapa. Huu fundi na sisi tunahitaji tujue ili tuweze kupata ajira hapa.
Muujue ufundi.
Tufuate ajira hapa. Yaani hiyo ndio tatizo letu kubwa zaidi.
Mtauweza ufundi?
Tutaweza blaza.
Tutaweza kaka.
Kwa hali
Mtaweza ufundi?
Hali iliyopo tutaweza, tutavumilia.
We, njoo dogo. Sasa muda wote umekaa hapo unaangalia mimi machoni. Unafanya kazi gani pale?
Napiga msasa.
Unapiga sasa. Nyinyi bwana uko legelege sana kijana. Umeletwa hapa na baba yako afu baada ya kufanya kazi ya kueleweka pale mmekaa tu pale kwenye boneti. Maliza kazi ya watu kule bwana. Oya, nyinyi. Hii gari. Sawa? Hii gari inatakiwa.
Haina shida.
Sisi umeelewa?
Haina shida.
Inatakiwa wiki hii kisha wiki ijayo uje gari yake.
Tunamaliza sasa hivi.
So mnisumbue mwisho wa siku jioni mnataka posho. Sitaki upumbavu upumbavu na ujinga ujinga.
Tunamaliza sasa hivi.
Fanyeni kazi mpate posho yenu jioni.
Sijali bosi.
Changamsha wewe dogo. Sio na mainama. Ndio, ndio kijana wangu.
basi ndio hivyo. Kwa sisi lengo letu tuweze kupata ajira hapa. Tunaomba sana kaka.
Sawa, hapa bwana sio ajira, hapa kujifunza.
Sawa.
Na mara nyingi vijana kama nyinyi unaona wote wenzako walikuja kuja wanachukua kila kijana akija kwa shilingi 60,000 60,000. Kwa hiyo vijana mko wawili, fanyeni hiyo 120,000 itatosha. Mtaanza tu vijana wangu.
Blaza.
Tutadanganya.
Punguzie bwana, 120,000 nyingi sana.
Kiukweli tutadanganya.
Uwezo wa kuweza kuipata si 120,000 tatizo. Uwezo wetu walau hata shilingi 10,000 10,000 tu tena tunaweza tukakopa tukakuletea.
10,000 10,000 tu. Tuweze kakope mradi
10,000 na 10,000 yenyewe mnakopa.
tutakopa.
Tutakopa afu tukuletee.
Mradi tu tufanye kazi.
Sasa sikilizeni. Hiyo hela haina lazima paka leo hii kwamba nipate hiyo hela ndipo mfanye kazi. Sawa? Mtaanza kazi, simpo vizuri. Mko tayari kikazi?
Tuko vizuri. Tuko
Kabisa
Eh?
tayari, tuko vizuri.
Mko ngangari kikazi?
kabisa kabisa.
Dogo.
Naam.
Waangalia vijana wenzako, sawa?
Haina shida.
Nendeni kule store kwenye makorokoro kule, watafute mavazi. Waweze kufanya kazi hivi, sinaona hivi atachafua nguo zake hivi. Sawa?
Asante sana.
Waanze kazi tu, waanze kazi vizuri.
Tairi hilo njoo. Fanya chapu. Njoo na tairi hilo.
Asante sana baba.
Haina shida.
Asante baba.
Fanyeni hivyo bwana.
Haya haya.
Eh?
Asante baba.
Ah, poa poa. Haya haya.
Dada, samahani, nikuulize kitu.
Baby,
Niulize mdogo wangu.
Una siku mbili hujaenda kwenye biashara, kwani
Kweli mdogo wangu, na siku mbili sijatokea kwenye biashara.
tatizo nini? Si unajua si tupo wenyewe, alafu bila kufanya biashara tutaishi kweli?
Tatizo sasa hivi biashara imekuwa ngumu.
Ni kawaida tu, kwani mwanzo ulifanyaje afu utashindaje sasa hivi?
Mwanzo biashara nilikuwa nafanya kama kawaida, ila sasa hivi biashara imekuwa ngumu. Ila nimegundua pale ninapofanya biashara kuna jirani naye pale pale anafanya biashara ya samaki kama ya kwangu.
Kwa hiyo unahisi umeoga?
Hapana, sijalogwa mdogo wangu.
Ila
Yaani nilichogundua mimi, yule mwenzangu yeye anauza samaki wale wakubwa wakubwa wale, sangala, sato, yale makambale. Kwa sababu na mimi nishajizoeaga biashara yangu na nilikuwa naenda feri nachuaga vile vidagaa mchele vile vidogodogo. Kwa hiyo sasa hivi wateja wote wamekimbilia huko kwenye samaki mibonge mibonge, mdogo wangu.
kwa hiyo utaishije na unajua tupo wenyewe mwenyewe na kutegemea wewe itakuwaje?
Mungu atajalia mdogo wangu, kwa sababu kuna biashara nimeifikiria nataka niifanye, ila nikishapata msingi tu ndo nataka nianze hiyo biashara.
Unaweza ukaniambia ni biashara gani?
Na yeye naweza nikakwambia kwa sababu ni ndugu yangu, nitakwambia.
Niambie. Wow, ni idea nzuri.
Umeona?
Ya, ila najua si tumepitia masuala ya business. Hiyo biashara naona kama ungekuwa na msingi ya kama milioni 1.5 ingekuwa vizuri.
Sawa mdogo wangu, yani tuombe Mungu. Yaani Mungu akijalia hiyo milioni 1.5.
Tapambana, maisha yatafanyaje? Yataenda. Si unajua mimi dada yako mpambanaji?
Yataenda. Ya, ila sija kuchukua nyumba.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani hata siku moja.
Okay, poa.
Kiwango. Kiwango.
Eh.
Ah. Kumbe uko hapo.
Umenishtua. Ulivyoniita utafikiri niko mbali.
Ah, mimi sikujua kama uko hapo.
Kwani hujaniona?
Eh.
Ah, niambie Mungu.
Ah, safi. Sasa mimi ndo natoka hivyo naelekea kazini.
Unaenda wapi mbona hujanipa ratiba kama unatoka?
Sasa unafikiri sipotoka nakuaje? Ndio nakuaga hivyo.
Haya, kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki uko uendako.
Haya, poa.
Haya, kila la heri.
Haya, na wewe baki salama.
Haya, poa.
Haya, poa.
Salimia shemeji.
Haya.
Wako wapi watu wazembe wazembe hao? Wewe Masumbuko. Masumbuko.
Namba.
Unafanya nini bana huko wewe? Nini unafanya kule?
Nilikuwa naweka mazingira sawa.
Mazingira gani safi?